Natamani iwe hadithi nimalize kwa kusema na hadithi yangu imeishia hapa. Natamani uwe utungo nimalize kwa kusema wakatabahu. Natamani iwe ndoto niamke na kuomba dua iwe kweli au ni mlaani ibilisi. Natamani iwe safari na kondakta atuambie kuwa tushuke kwani tumeshafika. Lakini hili si katika yote hayo. Ndiyo, tumeondokewa na wengi na wametugusa mno katika maisha yetu. Lakini Alhaji Thabit Mwikoki umetugusa pia sisi na maisha yetu. Ni nani alikuwa mjinga katika maisha yako? Hapana, sijui. Nani ulimpuuza? Hapana, sijui. Je, nani alikufuata umpe nasaha ukampotezea? Sidhani. Mioyo inahuzunika na macho yanatoa machozi. Mzee Mwikoki umetangulia.
Mimi ninachotaka kusema, nataka nizungumze ya kwangu ambaye yatakuhusu nawe pia. Mimi nimeoa mwaka 1946. Mke wangu wa kwanza nimekaa naye miaka 2, akafa akiniachia mtoto ana siku 40, ambaye ndugu Swai anamfahamu, anakaa naye.
Ahadi na mazungumzo yako yalihusu kheri na wengine ukatuambukiza. Utaalamu wako na swadaka ya elimu uliyoitoa haijasahaulika. Wema wa kukumbuka wajane wa rafiki zako bado unanukia. Mipango na mikakati ya mambo ya khairati ingali ilikusubiria, lakini safari sio na marejeo kwa Mola wako kurejea imewadia. Nani anaweza kupinga safari hii ya kushangaza yenye mazingatio makubwa? Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mioyo inahuzunika na macho yanatoa machozi. Nenda salama Mzee Mwikoki.
Nikaoa mwingine akafa. Sikutulia, nikaoa mwingine akafa. Nimeoa mwingine ambaye ninaye mpaka leo. Huyu bwana huwa anamuonea wivu, hana kuja kuja sana pale nyumbani. Basi nakunasihi usikate tamaa na haya.
Ewe Allah mtukufu, muondolee adhabu ya kaburi mzee wetu. Mhurumie mja wako huyo na msamehe madhambi yake. Mola wangu mtukufu, jalia kaburi la mzee wetu liwe miongoni mwa mabustani ya peponi, wala usilifanye shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ewe Allah, waondoshee farka watoto na wajukuu zake baada ya kifo chake, wajalie kumbukumbu, wamtendee wema na wasimsahau. Ewe Allah mtukufu, tujalie hatima njema na tufe ukiwa umeturidhia. Mioyo inahuzunika na macho yanatoa machozi. Nenda salama Mzee Mwikoki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naomba uishi na mkeo kwa wema kama Sheikh alivyo. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amin. Wa askinhu fil janna. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amin. Wa'afihi wa'fu anhu. Amin. Wa akrim nuzulahu. Amin. Wa wasi' mudkhalahu. Amin. Waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad. Amin. Wa naqqihi min khatayahu kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Amin. Allahumma la tahrimna ajrahu. Amin. Wa la taftinna ba'dahu. Amin. Waghfir lana wa lahu. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.